Na serikali wenye.
Kuna some people wako in the government, they are working with the government themselves. Eh? Unapata a member of parliament ana earn 850,000. Hiyo ndio salary yake. Alafu huyu mbunge anaenda kutoa 20 million kwa kanisa. Anatoka hiyo kanisa anaenda kanisa ingine anatoa 5 million. Ukichukua hiyo pesa yenye mbunge anatumia huko Kapsaret, uchukue pesa yenye mbunge anatumia pale Kiharu, uchukue hiyo pesa yenye mbunge anatumia pale Kikuyu, na uchukue hiyo pesa yenye mbunge anatumia pale nini, kuna huyu mbunge anazunguka zunguka na mandege, Murkomen, akiwa, unajua pia Murkomen ana misfund pesa nyingi sana. Kama mjui, jamaa anapoteza pesa mingi sana. Hii pesa ya barabara. Hii, unaona kama vile vijana wameharibu barabara hivi, utasikia atapiga auditing yake aseme barabara tunahitaji 5 billion. Ukiangalia vile barabara imeharibika, utasikia akisema tunahitaji 5 billion. So Mr. President, what you need to do ni hii. Wale watu wako ambao wako corrupt, starting with the deputy president, we know him. The deputy president is a very corrupt man, na huyo mtu simpendi. Deputy president simpendi. Deputy president ndiye alileta finance bill. Wacha niwaambie. Wakati executive ilikaa chini, wakaanza kudiscuss under huyu minister wa nini, wa finance, anaitwa Njuguna Ndung'u. Kila cabinet secretary alikuwa anapatiwa ni nini yenye anaona inaweza wekwa kwa hiyo bill, si ndio? Murkomen akasema tuweke fuel levy iongezwe, si alisema? Unajua deputy president alisema nini? Bei ya mkate ipande. Huyo ndiye alisema, si mtu mwingine. Moses Kuria alituambia. Moses Kuria alituambia the deputy president alisema tuweke tax kwa mkate, na hiyo information tuko nayo. The deputy president akasema pia tuweke
Ah, si mtulie tafadhali.
Wacha nimalize. The deputy president akasema tuweke 2.5. The deputy president akasema tuweke 2.5 ya nini? Hii ya magari. Hiyo ni information yenye ilitoka kwa deputy president. Kama hujaikaa kwa cabinet, nakuambia hivi, every cabinet member huwa anatoa proposals to the Ministry of Finance. Ni nini yenye unaona tuweke ndio taxes zikuwe sawa tupate pesa. Kila cabinet alikuwa anatoa chenye anasema afanye. Deputy President, because yeye ndio number 2, and hizo ndio vitu zenye alipatia president. Wakiwa na Murkomen wakasema mafuta iongezwe. Hiyo ni information tuko nayo. Mwingine, Mithika Linturi, na uliona pia huu former governor, huu governor ambaye ako sasa kwa kiti wa Meru. Leo tunatoboa, leo tunatoboa, tuogopi. Huu governor wa Meru, Kawira Mwangaza. Huyu mwenye ana mkubwa, huyu jamaa mwenye, huyu mama mwenye anachunguzanga vile serikali inatumia pesa. Alisema Kawira Mwangaza amepoteza pesa ngapi? Over around a half a billion. Lakini the next day, huyo mama alisema Kawira Mwangaza hajapoteza pesa. How? How? Between Kawira Mwangaza na huyo mama, nani anasema ukweli, nani anadanganya? That woman is a mathematician. Alipiga hesabu yake vizuri na akatuambia serikali ya Meru imepoteza around 900 million. After 2 days, anatoka kwa TV anasema ati hiyo hesabu ni wrong. How comes? Hiyo ni aibu sana bana. We have some people in the government ambao wana meddle na issues kwa some areas. Na watu wanastahili wasimamishwe. Kwa sababu unajua siku hizi watu wanatishiwa. Eh? Kawira Mwangaza ameiba pesa mingi sana. Alafu anakuja kujificha kwa serikali. Ndio serikali msaidie. Okoth Obado, Okoth Obado aliiba billions of money. Lakini pesa yenye aliambiwa alete ni 235 million. How shameful. Hiyo ni aibu sana, Mr. Speaker. 235 million. Na umeenda na 2 billion. Ati umenyang'anywa gari tatu, umenyang'anywa sijui nini huko.
Hey, mwalimu, umeongea sana, niko tu na swali moja kwako.
Yes, uliza.
Hii maneno ya watu waretire wakifikisha miaka, we unaona aje? Gen Z walisaidia watu ama hawajasaidia watu?
Hiyo
na uweke ango, wewe umetrain na hujapata kazi sababu ya hao wazee wenye wako mbele.
Uko sawa?
Yes.
Hiyo kitu iko.
Iko, si ati haiko, ni serikali ndio haifuatilii. Hiyo kitu iko. Ukienda kwa katiba inasema tu kweli, ukifikisha miaka 60 na wewe ni civil servant, enda nyumbani. Lakini tukienda kwa Njenga Primary tutapata mwalimu wa 74 years bado anafunza. Tukiingia kwa serikali tutapata Moody Awori ndio bado anachea mambo ya youth. Na ni almost 90 years. Au hakuna kitu kama hiyo. So hizo vitu ziko. Hizo vitu ziko, lakini serikali haitaki kufuatilia. Na unajua tukisema civil servant inamaanisha nini? Do you know the meaning of the word civil servant? Mfanyikazi wa serikali. Na mfanyikazi wowote wa serikali astahili afikishe miaka 60 akiwa kazi. Tukisema civil servant, even the president, even the president ni mfanyikazi wa serikali. Tukisema hivi inamaanisha mtu yoyote mwenye amefikisha miaka 60 astahili asimame urais. Yep. Civil servant.
Wewe nani? Wewe.
Ndio.
Mheshimiwa. Sasa unamaanisha Raila hawezi simama?
Tukisema, tukifuata katiba. Wewe unajua kwa nini Raila, wacha nikuambie. Wakati tulikuwa tunapitisha hii katiba 2010, kuna kitu moja Raila alisema na watu hawakumuelewa. Raila alisema hii katiba yenye tunapitisha si ati ni mzuri sana, tutaibadilisha tukie. Alikuwa na, we, kazi ya chief ni gani? Si tuko na chief? Ako kwa hiyo constitution. Si anakula mshahara? DO si anakula? DC si anakula? Wanafanya kazi gani? What is the difference between a county commissioner and a governor? The difference between a county commissioner and a governor ni gani? So, county commissioner na governor ni the same thing. Nikimalizia, Mr. Speaker, wacha nimalizie. Leo nimekuja na ubaya. Wacha nimalizie nikisema hivi. Tukifuata katiba, tukienda na the word civil servant, mfanyikazi wa serikali, mfanyikazi wa serikali ni mwalimu, ni waziri, ni rais na ni mtu yoyote mwenye anafanya kazi ya serikali. Kama umefikisha miaka 60, 2027, usijaribu. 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 Lang'ata tumeweka Eric Omondi. Mathare tunakuja na Bahati. Hiyo ni kitu tunawaambia. Hapa tutawaambia kwa sababu ya usalama. Lakini tunajua mwenye tutaweka. Haya, nakupatia kama tano. Lang'ata nimesema nani? Eric Omondi. Mathare nimesema nani? Kevin Bahati. Pale Starehe tunaweka kijana anaitwa Boniface Mwangi. Ako pale tunamngoja. Tukienda pale Westlands, Westlands tuko na kijana ako pale tunamngoja. Tunaweza sukuma nani? Anaitwa aje? Jim Wanyonyi ni mzee sana. Huyo ni governor. Huyo ni coming governor. Kijana Fred Gumo. So vijana tumejipanga and we know our leaders. We know our leaders. Na leo nataka niambie rais, mkubwa wa Gen Z, mkubwa wa Gen Z leo nataka, unajua serikali imekuwa ikitafuta wakubwa wa Gen Z. Mkubwa wa Gen Z, wakubwa wa Gen Z ni watu wangapi? Wakubwa wa Gen Z ni watu wangapi? Watatu. Wa kwanza, mkubwa wa Gen Z ukitaka kumpata, suluhisha mambo na kazi, utampata. Ya pili, mkubwa wa Gen Z ukitaka kumpata, suluhisha mambo na njaa, utampata. Mkubwa wa Gen Z ukitaka kumpata, suluhisha mambo na health, utampata. Ukisuluhisha hizo vitu vitatu, watajitokeza. Alafu Mr. President, nikimalizia, hakuna vile tutasema we are taxing Kenyans na watu wakienda pale Mama Lucy ama wakienda hiyo hospitali yenye iko hapa karibu, wamama wameenda hapo mara tano, wale wenye wamejifungua wanaenda kupatiwa dawa ya polio, wanaambiwa, "Ah, haijafika." Any vaccination, tumekuwa na shida ya vaccination hapa Kenya. Hiyo ni kitu yenye imekuwa kwa public domain for the first time since independence. For the first time since independence, nimesikia ya kuwa ati vaccination hazijafika Kenya, zimefika tu juzi, ndio watu wameanza kupata juzi. Tumekuwa tudogo tudogo, unaenda unaambiwa kuja baadaye. Na unajua, wacha nikuambie, mtoto wako akimaliza miezi 3 ama 4, kama hajadungwa dawa ya vaccination, ni either atakuwa na mwili yenye atakuwa oversize, si ndio? Atakuwa oversize, obesity, atashikwa nayo. Ama miguu zitaharibika, ama Zitaharibika. That is the reality. So Mr. Speaker, tunataka tuambie serikali tunaipenda sana. William Ruto, hatuna shida na wewe, kalia kiti chako mpaka miaka yako ishe, lakini panga wananchi.
Wewe nani mwalimu? Mwalimu, leo umeongea mzuri, lakini hatujajua uko mrengo gani.
Yes.
Ah, hiyo sio swali, wachana nayo. Sasa tuko na swali hapa kwa Wajackoyah. Hiyo hakuna swali. Ah, wacha umuulize swali.
Yes.
Very simple.
Yeah.
Umesema watoto wenye wamekosa dawa ya polio wananona. Sasa nikiangalia hii bunge kuna watu wamenona sana, walikosa polio.
Hey, Mr. Speaker. Hey. Mr. Speaker. Eh? Mr. Speaker, unajua hapa mambo inachemuka. Kuna tofauti ya unajua mtu ambaye ako na obesity, mtu ambaye ako na obesity, Mr. Speaker, tunyamaze dakika moja. Mtu ambaye ako na obesity ako na shida kufanya kazi. Umesikia? Lakini kama wewe umekula mzuri, umeshiba, umenona kidogo na unafanya kazi, hauna obesity. Mtu mwenye ako na obesity ni mtu mwenye hawezi fanya kazi yoyote, yeye amekaa tu ni kuletewa. So Mr. Speaker, ni hayo tu.